Tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Leo ni siku ya Jumanne. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Kufuatia Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yaliyothibitisha kuwa na mgonjwa wa homa inayosababishwa na virusi vya COVID-19, serikali imetangaza kufunga shule zote za awali, msingi na sekondari kwa muda wa siku 30 kuanzia leo Machi 17 mwaka 2020. Aziza Kendamba ameandaa taarifa hii, inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam. Amesema wanafunzi wa kidato cha sita walipaswa kuanza mitihani Mei 4, 2020, lakini nao pia watapaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi.
Tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17.
Katika hatua nyingine, serikali imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania VPL, Ligi Daraja la Kwanza FDL, Ligi Daraja la Pili SDL na aina nyingine ya ligi.
Tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi Daraja ya Pili, Ligi Daraja la Kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma.
Licha ya kutangaza maamuzi hayo ya serikali, Waziri Mkuu amewataka Watanzania kuhakikisha wanatumia vizuri fursa hiyo kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya ujenzi wa taifa wakati huu ambapo mapambano ya Corona yanaendelea.
Wale walioko ofisini, walioko viwandani, mashambani, wafanyabiashara, kila mmoja ajikite katika kufanya kazi, na huu ndio wakati mzuri wa kufanya kazi hizo vizuri ili tuweze kuzalisha mali kwa wingi zaidi.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu ameiagiza Wizara ya Afya ihakikishe vifaa vya kinga ikiwemo vimiminika vya kudhibiti maambukizi, hand sanitizer, vinapatikana katika maduka yote husika kwa bei ya kawaida, na kuongeza kwamba serikali itachukua hatua kwa wafanyabiashara watakaobainika kufanya ulanguzi wa vifaa hivyo.
Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, ambaye pia ana taaluma ya masuala ya majanga, James Mbatia, ameshauri serikali kuendelea kutoa taarifa mara kwa mara kuhusiana na mlipuko wa virusi vya Corona, huku akishauri elimu kuendelea kutolewa zaidi ili wananchi wachukue tahadhari dhidi ya tatizo hilo. Taarifa ya Ntibashima Edward hii hapa inasomwa kwako na Paul James Swea.
Janga hili la virusi vya Corona lilianza na mtu mmoja na sasa maelfu ya watu tayari wamefariki dunia kutokana na tatizo hilo. Tayari janga hilo limebisha hodi nchini na kuilazimu serikali kuchukua hatua za kukabiliana nalo. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia anashauri kwa sasa tofauti za kisiasa ziwekwe pembeni ili taifa liungane kupambana na janga hilo, huku akitoa neno hilo kwa serikali.
Taarifa ni nyingi na wakati mwingine zinaweza kuleta mkanganyiko. Na shauri mamlaka husika ziwe zinatoa taarifa ya mara kwa mara ili wananchi tuwe na uelewa unaofanana wenye picha ya pamoja.
Baadhi ya wananchi tayari wameanza kuchukua tahadhari.
Tulivyosikia na sisi kama tukajitayarisha hapo ofisini, ndio tukaambiwa kila mtu anatakiwa ajitahadhari mwenyewe mapema. Ndio maana kila mtu akavaa pale maski kazini, na kuna hizi sabuni za kunawa mikono.
Nafuata maagizo kama serikali na vituo vya afya vinavyotushauri kuhusu ugonjwa huu. Kwa hiyo tunazingatia, japo mengine hatufuati sana, lakini Mungu anasaidia tunazingatia.
Msisitizo unatolewa zaidi kwa wananchi wengine kuendelea kuchukua tahadhari na serikali kutoa elimu zaidi dhidi ya Corona.
Kama walivyotoa onyo kuhusu masuala ya Dettol hizi kutumia, kunawa mikono na maji ya moto. Kwa hiyo ndo kama hivi, na watoto wetu pia tuwe na makini nao, Wanapoenda shule.
Taarifa ni za kidunia, kwa hiyo unapoambiwa swala la kidunia afu tukaendelea kupuuza wakati wenzetu wanahangaika na kila mtu anahangaika kuhusu swala hilo, tutakuwa tuko sahihi sana.
Hadi sasa tayari mgonjwa mmoja amethibitika kuwa na virusi vya Corona hapa nchini Tanzania.
Baada ya taarifa hii ni kuombe tuungane na taarifa ya Sara Onesmo ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Huko mkoani Mwanza, baadhi ya wakazi wa jiji hilo wameongea na Clouds TV na kueleza tahadhari wanazochukua.
Tunaamini kwamba kila mmoja anatakiwa ajipe tahadhari kwa kushikana mkono na kutogusiana gusiana kila wakati.
Tunaomba hata serikali tusaidie, itupitishie hata msaada wenyewe wa magloves na nani kama hizi.
Nimeipokea kwa masikitiko sana. Unaona, sasa inatakiwa tujikinge kwa tahadhari kama tulivyoambiwa, tuvae gloves.
Labda serikali tu inatakiwa tu tusaidie ili tuchukue tahadhari gani, kwa sababu sisi tunaweza nikajikinga, lakini familia yangu huko iliko mimi siwezi kuelewa.
Viongozi wa dini nao wakatoa neno juu ya ugonjwa huo.
Tunaipongeza serikali kwa jinsi walivyolichukulia kwa uzito na kwa hatua mbalimbali ambazo wameanza kuzitoa sasa.
Sisi katika Uislamu tuna mafundisho yanasema alhadhar yamna'u al-athar, hadhari inazuia athari. Kwa hiyo ni vizuri tukapata elimu kuwafahamisha watu wetu kwamba duniani huko kuna tatizo linaloitwa Corona.
Daktari Ayubu Yusufu Romi ni mtaalamu wa masuala ya afya, amesisitiza suala la unawaji wa mikono kwa wananchi ili kujikinga na ugonjwa huo hatari.
Misikiti na makanisa yote ipewe matangazo ya kuweza kubandika huko katika nyumba za ibada ili waumini waweze kutambua kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu.
Serikali wilayani Kibondo mkoani Kigoma iliyoko mpakani mwa nchi za Burundi na Kongo pamoja Kongo DRC imeamua kupeleka wataalamu eneo la mpaka wa Burundi ili kuchunguza kila anayeingia hapa nchini.
Wale watu wanaokuja kutoka wanaoingilia pale mpakani mwetu na Burundi, badala ya kuingia kilomita 3 ndio wawe wafanyie screening, wale watu wa screening warudi nyuma na vifaa vyao mpaka mpakani kabisa pale kwenye zero distance.
Kwa sasa hivi watu wanapimwa joto la mwili ili kujua kama joto lako liko juu, maana kwa tunajua inafanya joto la mwili linakuwa juu. Kwa hiyo mtu anapita pale mpakani anapimwa joto, then anaendelea na safari yake. Lakini kama atashukiwa na joto limezidi la mwili, basi atawekwa kwenye uangalizi.
Kwa upande wao, wananchi wa maeneo hayo wameombwa wapatiwe elimu zaidi kuhusu namna ya kujikinga na virusi hivyo pamoja na udhibiti wa wakimbizi.
Haya makambi natakiwa kwanza wakimbizi wafungiwe kabisa kutembea. Halafu cha kuangalia kingine ni usafiri. Usafiri magari yanayotoka mikoani na nini. Labda anayetaka kusafiri anapimwa kwanza, afu ndo anasafiri. Chini ya hapo tutaisha wote.
Baada ya kutoka huko Kibondo, kamati ya bunge ya viwanda, biashara pamoja na mazingira imetembelea mitambo ya kupimia dira za maji na magari ya mafuta na kuridhishwa na utendaji kazi wa mitambo hiyo ambayo huzuia kuingizwa sokoni dira zisizokuwa na viwango. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Ni katika eneo la Misugusugu mkoani Pwani, katika mitambo ya wakala wa vipimo nchini WMA, ambako wajumbe wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira wanafanya ziara yao. Mwenyekiti wa kamati hiyo Murad Sadik amesema mara kadhaa wamekuwa wakiona kwenye maandishi shughuli za wakala wa vipimo.
Tumejionea zile changamoto ambazo tulikuwa tunaziona kule Dodoma. Sasa leo tumekuja hapa tumezipatia majibu na wametujibu vizuri.
Afisa mtendaji mkuu wa WMA Dr. Ludovic Manege akaelezea shughuli zinazofanywa na wakala huo Misugusugu.
Kituo hiki kimejengwa kwa pesa za serikali, serikali ikiwa na azma ya kuhakikisha kwamba mafuta yanasambazwa kwa vipimo sahihi na maji katika miradi mikubwa ya serikali yanasambazwa kwa vipimo sahihi.
Mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo ya bunge Sylvester Koka akaelezea namna alivyopata somo katika ziara hiyo.
Inawezekana watu wengi hawaelewi kwamba una haki ya kuhakikisha kwamba una hakiki mita yako, iwe ni ya umeme, iwe ni ya maji, lakini vile vile una haki ya kuhakiki hata chombo kinachochukua mzigo wako.
Ziara hiyo ya kamati ya bunge ni mwendelezo wa shughuli za kamati mbalimbali za bunge zinazofanya vikao vyake ikiwa ni maandalizi ya mkutano wa 19 wa Bunge.
Mwewe ameona jambo pia, ameona jambo gani? Naomba nikukaribishe uweze kuungana na Jicho la Mwewe. Karibu.
Leta athari. Mnachokiwaza ni juu ya kukatika kwa barabara, huku madaraja yakisombwa na maji, ili mradi tu tafrani kila eneo. Hata hivyo, huko mkoani Shinyanga hali imekuwa tofauti baada ya mvua kusitisha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama hapa katika mto Kidaru, kata ya Masekelo. Jamani, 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 ndugu zangu, unachokiona hapa siyo maji ya mvua, la hasha. Haya ni maji yanayotokana na bomba linalopitisha maji kutokea ziwa Victoria kuja katika mji huo wa Shinyanga. Wote hawa wanatamani wayashike ili yaache kutoka, lakini haiwezekani tena, yameshawashinda nguvu haya hadi kikosi kazi hiki kitakapokamilisha kazi yake. Wahusika, hebu oneni maji haya yanavyopotea katika eneo hili na kusababisha kutofika katika maeneo mengine ya kijamii ikiwemo hospitalini wakiyahitaji. Ndugu zangu, mwewe hawasingizii. Ndiyo, hakuna namna tena. Kilichopo hapo ni kupandisha suruali juu, kushika chepe ili kuhakikisha mnadhibiti uvujaji huo wa maji. Hata hivyo, mwewe anabaki na maswali kwenu wahusika. Hivi baada ya kuziba bomba hili halitoathirika tena na mvua ambazo ndizo kwanza zimeanza kunyesha na zitaendelea hadi wiki ya pili ya mwezi wa Aprili? Ukarabati huu utahimili kweli mbilinge mbilinge za maji ndani ya mto huu, ili hali matumizi ya maji yakipungua kufuatia watu wengi kutumia maji ya mvua? Ndugu zangu, maswali yote hayo mwewe anajiuliza tu, mengine anawaachia wataalamu. Kutoka eneo la Mto Kidaru, kata ya Masekelo, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe kuokoa mbawa zake na walimwengu.
Asante sana Mwewe, mimi na wewe tunakutana katika habari kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.